Baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa robo fainali wa Kombe la Mapinduzi na tukashuhudia miamba kutoka Tanzania bara, klabu ya Dar es Salaam Young African kuweza kuondolewa na timu ya APR kutoka nchini Rwanda. Klabu ya Yanga waliweza kufungwa magoli 3-1 na Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuweza kupata goli la kutangulia kwenye mchezo huo ambao ulichezwa mnamo majira ya saa 2:15. Sasa APR waliweza kurudi kwa nguvu na kuweza kusawazisha magoli yote matatu. Sasa baada ya mchezo huo kutamatika, kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea kutoka kwa wachambuzi mbalimbali wakimzungumzia kocha Gamondi na wengine wakizungumzia kikosi kipana. Wengine wanamtetea kocha Gamondi, wanasema kwamba kikosi cha Yanga kimeathiriwa na kukosekana kwa mabeki wake watatu muhimu. Hata kama wakina Pacome wangeweza kurudi kwenye kikosi, lakini kutokana na mapungufu ambayo yapo kwenye nafasi ya beki bado Yanga wangeweza tu kutolewa. Na tukiangalia kwa asilimia kubwa kweli wachezaji watatu muhimu kwenye beki ya klabu ya Yanga hawakuwepo kwenye mchezo huo na wapo kwenye timu ya taifa. Tunazungumzia mchezaji kama Bacca, tunamzungumzia Job pamoja na Mwamnyeto, ni wachezaji muhimu sana kwenye defensive ya klabu ya Yanga. Sasa baadhi wao wamekuwa wakizungumza kwamba kocha Gamondi yeye ni kocha ambaye anaonekana sio kocha wa makombe kwa sababu tayari ameshapoteza taji moja la Ngao ya Jamii na Kombe la Mapinduzi. Inasababisha watu wapoteze imani na kocha huyu kutoka nchini Argentina. Kwa hivi sasa kocha Gamondi amebakisha makombe matatu tu kwa makombe ambayo anashiriki kwa msimu wa 2023 2024. Kombe lililobaki ni ligi kuu pamoja na FA na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani ambacho kitaendelea, na kumekuwepo na maneno mengi kwamba baadhi ya viongozi wameshaanza kuwa na wasiwasi na kocha Gamondi mara baada ya kuweza kupoteza mataji haya mawili. Maana Yanga waliamini kwamba kwa msimu angalau kufeli kwao sana walitakiwa wachukue mataji manne, wakimaanisha kuchukua Ngao ya Jamii na kuchukua Kombe la Mapinduzi, kuchukua na FA, kuchukua pia na NBC Premier League, pia kuweza kufika kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Lakini hadi hivi sasa tayari kocha huyu ameshapoteza makombe hayo mawili. Sasa hatujui ni kitu gani kitaendelea, japo pressure kama itaendelea kuwa kubwa kutoka kwa viongozi, na maana weza likatokea lolote kwa kuna kuhusu kocha huyu. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, YouTube. Pia usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike na kushare na kucomment.